Wakati tunasherehekea uzawa wa Bwana Mtume, leo hii ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Palestina wanauawa, raia wa kawaida wasiokuwa na makosa yoyote, ambao hawajafanya makosa yoyote, wanawake, watoto wanapoteza maisha yao. Lakini nchi yetu ina historia ya kuwaunga mkono wa Palestina. Wakati wa vita vya mwaka 1973 Tanzania ilifanya maamuzi ya kuvunja uhusiano na nchi ya Israeli. Lakini sitoshe, baba wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa mchango pamoja na umaskini wetu, mchango kwa nchi ya Misri na nchi ya Syria ambapo walikuwa wako katika vita na Israeli. Na Mwalimu alikuwa karibu sana na Yasser Arafat. Nakumbuka balozi wa Palestina wakati ule alipata kunifahamisha, mwenyekiti Yasser Arafat alimkaribisha Mwalimu aende Bethlehem ambayo iko West Bank au ng'ambo ya magharibi. Mwalimu alieleza akienda itabidi apite Israeli, anasubiri wakati Palestina ikiwa huru, basi anaweza kwenda Bethlehem. Na ndugu zangu, hili la swala la Palestina si swala la Waislamu tu, ni swala la haki. Na kwa kweli watu ambao wameandika na waasisi wa utaifa wa Palestina walikuwa ni Wakristo. Kuna mwandishi mmoja, Profesa marehemu sasa, Chuo Kikuu cha Columbia, Edward Said, ameandika kitabu ukihitaji kujua tatizo la Palestina, soma kitabu cha Edward Said, The Question of Palestine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawagusa, ni jambo la haki kwa Wapalestina, na kuna Wapalestina wengi ambao ni Wakristo, waasisi wa mapambano ya kudai uhuru wa Palestina kama kina George Habash ambao walianzisha vyama vya ukombozi vya Palestina. Kwa hiyo swala la kuunga mkono wa Palestina ambalo Mwalimu alilieleza na alilitambua vizuri sana ni swala ambalo tuweze kuendelea nalo kama Watanzania bila kujali madhehebu yetu. Na kushukuru Shehe, umemkaribisha balozi na umetueleza patakuwa na dua maalum kwa wenzetu wa Palestina.